Malaika akamwambia, usilie, yuko mtu mmoja anaitwa Simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda. Yani ameshinda ili akifungue kile kitabu na kuivunja mihuri yake. Ameshinda nini? Haleluya! Ametimiza masharti na sheria ya ukombozi. Sasa ndani kiliandikwa nini kwenye kitabu Mungu alichoshikilia? Cha kwanza, sheria ya ukombozi. Mkombozi alitakiwa awe ndugu wa karibu wa yule anayekwenda kumkomboa, next of kin, wa karibu. Semeni amina. Malaika sio ndugu zetu, hao ni watumishi wetu. Waliokufa wamekufa hao, huwezi kukombolewa na aliyekufa. Walioko duniani wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mbingu kimya, hapa duniani hakuna anayestahili chini, wako mautini. Ni nani sasa? Swala la kuwa ndugu yetu wa karibu ndilo linamfanya Yesu aingie katika tumbo la mwanamke, achukue mwili, afanyike mtu. Angekuja hivi hivi, angeferi kuwa ndugu yetu wa karibu. Lazima achukue mwili ili awe ndugu yetu, ale pamoja na sisi, alale kama tunavyolala, atembee kama tunavyotembea, achoke kama tunavyochoka, ale tunachokula, avute hewa tunayovuta, anywe maji tunayokunywa. Haikuwa ajali ili awe ndugu yetu. Haleluya! Watu hawaelewi hata kwa nini Mungu achukue mwili. He must be our next of kin, nearest relative. Hallelujah. Nachingwea, hallelujah. Lindi, hallelujah. Sheria ya ukombozi. Hallelujah. Katika vitabu vile iliandikwa thamani ya kile kitu. Thamani ya kile kitu unaisoma, lakini thamani ya mwanadamu kumkomboa, thamani yake ilihitajika damu isiyo na hatia. Ilihitajika damu isiyo na hatia. Sasa duniani mote damu zao zina hatia, kwa sababu Biblia inasema kwa kuanguka kwake mtu mmoja wote wame, kwa hiyo wote damu zao zina hatia. Sasa iweje Mungu alishindwa kuinua tu mkombozi aliyezaliwa na baba na mama? Yeyote aliyezaliwa na mwanamke damu yake ina hatia. Ndiyo maana unisikilize, ibidi lazima ashuke, anazaliwa bila tendo la ndoa. Maana yake, nisikilize, Yesu hana damu ya Maria wala damu ya Yusufu. Au huelewi wewe? Au huelewi wewe? Nisikilize uweze kuelewa, kwa sababu haiwezekani, yani bila mbegu ya kiume na ya kike kuungana haiwezekani kitaalamu. Na bila hiyo kuungana haiwezekani iunganishwe na damu ya mtu. Itaunganishwaje? Hakuna X wala Y iliyotoka kwa mmoja wapo, yani yuko humo. Na ndio maana Biblia ina Yesu tunasema yani kuzaliwa kwa Yesu hatuiti reproduction, maana hajawa reproduced kwa njia ya biology, tunaita incarnation. Incarnation maana yake he incarnated, alichuka mle akachukua mwili, hakuumbiwa mwili, amechukua mwili. We unaumbwa, yeye hajaumbwa. We unatengenezwa, yeye hajatengenezwa. Semeni amina. Oh. Amina. Amina. Na Chingwea, sheria ya ukombozi. Kwa hiyo ilihitajika damu isiyo na hatia, na ni damu ya Yesu peke yake.
Nakwambia hivi, ungempeleka Yesu leo kwenye DNA machine itasoma zero, kwa sababu yeye genetically hana genes za Maria wala za Yusufu, wana biolojia. Twende pamoja, acha maneno. Haleluya. Uf. Haleluya. Nilikwambia hata sayansi naweza kumthibitisha Yesu ni Mungu kwa kutumia biology. Haleluya. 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 Na ndio maana anaitwa mwana wa Mungu, maana hana vimelea vya nasaba vya Yusufu wala Mariamu. Kwa nini haiwezekani awe na vimelea vya nasaba? Kwa sababu mbegu ya Yusufu wala ya Mariamu haijahusika kumuumba. Haleluya. Ana nasaba gani? Ya uungu. Yeye ni Mungu milele na milele. Haleluya. Amina. Ukikuta mtu anapinga Yesu sio Mungu, mhurumie, ni mjinga. Wengine wanabisha wa kukosa elimu. Hayo mjinga mhurumie. Anaongea kwa sababu amemjaza maneno, basi anatoa na macho. Mhurumie. Utapingaje haya mambo? These are factual. Ni truths ambazo they are undeniable. Haleluya. Amina. Amina. Lakini kulikuwa na sharti jingine. Alitakiwa mtu huyu atimize kanuni mbili za Mungu. Mungu ni mwenye haki na lazima mwenye dhambi afe. Lakini Mungu ni mwenye upendo, lazima amhurumie na kumwokoa mwenye dhambi. Sasa swali, kwa vipi Mungu awe mwenye haki bila kuwa asiye na upendo? Na kwa vipi Mungu awe na upendo bila kuwa hana haki? Paradoxical statement. Hivi wangapi wananielewa? Maana angemuua mwanadamu pwa, angekuwa na haki lakini upendo hana. Angempenda mwanadamu sana bila kumuua, angekuwa na upendo hana haki. Shetani angedai kurudi mbinguni. How can God please prove that he is both righteous and lovely? Leo kidogo nimeingia darasani eh? Kaeni sawa sawa so, nachingwea. Amina. Amina. Sasa iko sheria tayari ambayo shetani ameifurahia, inaita the law of representative, sheria ya uwakilishi, na Mungu ameiweka makusudi, na shetani haelewi, kafurahi. Alipoanguka Adamu, Mungu akatangaza ameshawawakilisha wote. Hakuelewa huko mbele kuna nini, kwamba the same law, sheria hiyo hiyo ya uwakilishi inakuja kuwaweka huru wote. Kwa hiyo alishangilia shetani alipoona kaangusha mmoja, ameangusha wote, akaona safi. Badala ya kuwa anatafuta mmoja mmoja, anaangusha angusha mmoja Adamu, wote wameanguka, akashangilia. Sasa akamvizia Mungu na msubiri Mungu kwa namna gani atakuwa mwenye haki amuue mwanadamu na kwa namna gani atatunza upendo wake. Mungu akamwinua mwanaume. Akamwinua mwanaume. Amina. Akaja Adamu wa pili, Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Njoo baba, njoo mwanangu hapa, wewe kijana wangu. Sawa? Unanisikia? Akafanya mambo ya ajabu. Umenisikia? Amina. La kwanza, akamuua msalabani akafa. Alipokufa msalabani, shetani akashangilia. Walifurahi makuhani wale, wakafurahi, wakajua, wakashangilia dunia nzima.
Mpaka shetani akasema, safi Mungu, hapo ni mwenye haki kabisa. Hakujua kinachofuata. Siku ya tatu mwanaume akatoka kaburini. Alipotoka tayari akalimimina pendo, akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa hiyo Yesu akafa, Mungu akabaki mwenye haki, na anapofufuka akaliachilia pendo. Kwa hiyo kawa mwenye haki kwa kufa, na pendo lake linasimama kwa njia ya kufufuka kwake kwa wafu. Shetani akawa na sifuri, Mungu akabaki mwenye haki na mwenye upendo milele. Ni sawa na judge ambaye amepewa kumhukumu rafiki yake wa karibu. Huyu ndiyo mhukumiwa, lakini ni mchezo tu, ni kielelezo. Na huyu hapa ndiyo jaji. Jaji huyu ni mwenye haki, lakini pia anampenda huyu mtu. Amekuja ana kesi mbaya, lazima amhukumu kwa haki. Lakini afanyeje amhukumu kwa haki na wakati huo huo amuokoe na hukumu, na hukumu hiyo? Na ni yeye mwenyewe. How can you do that? Watu wa leo atapindisha kesi. Hakimu wa haki hapindishagi kesi. Hakupindisha kesi. Kilichofanyika ni kwamba hakimu anamweka hapa huyu bwana, halafu anasimama kizimbani, anamhukumu. Mimi ni hakimu wa haki na kuhukumu kifungo miaka 5 au faini milioni 15. Na huyu bwana hana kazi yoyote, kazi yake ni kusafisha viatu. Yaani yule pale, maana mwanadamu alikuwa chini huko. Sasa alipofanya huyu jaji, baada ya kumhukumu huyu rafiki yake akaondoka kwenye kiti cha enzi, akavua mavazi ya ujaji, akamwomba jaji mwingine asimame pale, inaruhusiwa, umenisikia? Halafu akavaa mavazi ya kawaida, akaja hapa kwa rafiki yake amefanana naye, akamwambia, bwana jaji, naomba kulipa hilo deni kwa niaba yake. Akazilipa milioni 15, akamchukua akaondoka naye. Ndivyo Yesu alivyofanya. Ndivyo Yesu alivyofanya. Kwa hiyo jaji akiwa hapa amemhukumu barabara, na baada ya hapo amechukua yeye hiyo deni ameilipa ili ampate huyu rafiki yake. Ndivyo Yesu alivyofanya. Alikuja kwa walio wake, watu hawakumuelewa, lakini alikuwa na ujumbe wa ukombozi. Gharama ilitakiwa damu isiyo na hatia, na kwa kuwa lazima awe kuhani, lazima awe ndugu wa karibu, akaingia katika tumbo la Mariamu, akafanyika mwanadamu, akaishi pamoja na wanadamu, akala pamoja na wanadamu, akafanya hata kazi masikini ya kuuza meza, maana Yusufu alikufa mapema. Yesu akawalea ndugu zake 7 waliozaliwa, wakiwemo kina Yakobo, kina Yuda na dada zake kina Salome. Kuna watu mpaka leo Mariamu anamuita bikira. Alikuwa bikira mpaka alipomzaa Yesu. Baada ya hapo alizaa watoto 7. Uwe na ufahamu wewe. Na mtu akishazaa bado namuita bikira. Haleluya, haleluya, oh, haleluya. Huwa nawaza sura ya 6 ya Marko inamsema Yesu seremala. Alifanya kazi ya seremala. Kwa hiyo nadhani kuna siku alikuwa anapita anazunguka, jamani nauza sturi hapa. Wanaiangalia sasa, hii mimi sinunui. Hawaelewi ni Mungu anawauzia sturi. Yaani wangejua ni Mungu wasingeangalia hata uzuri wa sturi, ilikuwa wabebe haraka.
Lakini ilikuwa hivyo ili afanyike ndugu yetu, akala na sisi, akafaulu. Na si hilo tu, akapitia na hatua zote za sheria, akasoma madrasa ya Kiyahudi. Alipofika miaka 12, kwa sheria ilikuwa lazima apimwe, akae katikati ya walimu, maana anaitwa Mishnah, boy of the law. Akakaa, anapokaa akiwa na miaka 12, haikuwa ajali, anatimiza sheria ya kwenda kuwa kuhani. Akahojiwa maswali random ya papo hapo, akayajibu yote, vinginevyo huko mbele bila huo mtihani hawezi kuwa rabi. Akashpita hapo, na kwa kuwa ili awe kuhani minimum age miaka 30, hawezi kuingia hapo. Alipofika miaka 30 akaenda kwa Yohana Mbatizaji, akamwambia nibatize. Yohana akasema hapana, siwezi kukubatiza. Akamwambia kubali hivi sasa tutimize haki yote. Na wengine mmelitumia hilo neno, sisi hatutimizi haki yote. Haki yote ilitimizwa na Yesu, ni haki ya Torati, ya kwamba kila anayeingia katika ukuhani kwanza awe na miaka 30, kisha atiwe maji. Anatiwa maji kama kuhani, yeye ndio anatimiza haki yote. Sisi hatutimizi haki yote, ila tunafanya tendo la kuonyesha amen, kuungana na Yesu katika mauti yake na kufufuka pamoja naye. Sisi tunatoa tangazo kwa ulimwengu ya kwamba nimemvaa Yesu. Sisi tunaiambia ulimwengu ya kwamba nimeshatakasika. Haleluya! Na ni tendo la utii kwa Yesu. Haki yote ni haki ya Torati. Listen to me, pastors and preachers. Haleluya, haleluya. Akaitimiza naye. Alipotimiza vyote, ameshafaulu huko na hapa ameshafaulu, katiwa maji. Nikodemu hakuwa na wasiwasi, na Nikodemu ni mmoja wa wale 70 wakuu wa Wayahudi, anaitwa mkuu wa Wayahudi. Anamwendea Yesu, anamwita mwalimu. Mwalimu, yani mwalimu anamwita mwalimu. Na Yesu anamwambia wewe u mwalimu wa Israeli, huyajui haya? Ni mwalimu na mwalimu wanapeana hoja. Haleluya, haleluya. Lakini mwalimu Nikodemu akashindwa kujibu maswali ya mwalimu Yesu. Akaambiwa, amini amini nakwambia, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuingia. Yeye akaingia kwenye biolojia, yawezekanaje aingie tumboni azaliwe tena? Akaambiwa, rafiki, unawaza ya mwili, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kinakupa nafasi ya kwanza kuishi duniani, lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho. Akasema yawezekanaje mambo haya? Akaambiwa, wewe u mwalimu wa Israeli, huyajui mambo haya? Upepo huvuma utokako na uendako wala hamuoni, lakini mwaziona kazi zake. Kadhalika na mambo ya roho hayaonekani kwa macho, lakini matokeo yanaonekana, vitu vyake vinaonekana, mambo yake yanaonekana, kazi zake zinaonekana. Semeni amina na Chingwea. Haleluya, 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 haleluya na Chingwea. Haleluya, amina, amina, amina. Kulikuwa na takwa jingine ambalo lilitakiwa, lazima litakiwa mtu ambaye atakufa na kuwa hai, afe na awe hai, ili aondoe tatizo la ukuhani wa Lawi. Maana Walawi waliwekewa miji ya makimbilio wana wa Israeli, na waliruhusiwa kuwa salama tu kuhani ambaye umetendea kosa akiwa hai. Akifa unaondoka kwenye mji wa makimbilio. Lakini Yesu ni kimbilio la kweli, maana tulipoingia humo tumekaa, siku ya tatu akafa.
Angebaki kaburini tusingekuwa na kimbilio, lakini akatoka kaburini. Kwa hiyo yeye anakuwa kimbilio la milele, kimbilio la milele, sio la muda. Permanent refuge. Yeah. Leo pazuri, leo pazuri, leo pazuri. Amina, amina. Kwa hiyo Yesu akayatimiza yote, akafanyika ndugu yetu, halafu akamwaga damu isiyo na hatia. Maana yake haijaonja dhambi, maana yake haina urithi kwa Adamu aliyeanguka, haina sosi kwa Adamu aliyeanguka. Semeni amina. Na ndiyo maana damu hii sasa ikawa ya thamani kuliko mbuzi wote na ng'ombe wote na wanyama wote waliochinjwa Agano la Kale. Na damu hii inamwagika mara hii moja kwa ajili ya watu wote, kwa vizazi vyote, kwa aina za watu wote. Sasa wameingia wahuni, wanaombea black currant fruit, halafu anasema tunaigeuza iwe damu ya nani? Simeona hayo? Halafu mtu anapewa ili aende anamwagia, wanaita imekuwa damu ya nani? Ujinga mkubwa. Damu ya Yesu haiwekagi kwenye chupa na ilimwagika mara moja. Ninyi mnageuza maji, mna akili gani? We perceive it by faith. Tunaipokea kwa imani. Ilimwagika mara moja, ilishaondoa nguvu ya dhambi juu ya maisha yako, ilishamaliza kila kitu. Tunasema on the cross everything was made possible. It's man's responsibility to make it actual. Katika msalaba vyote vilikamilika. Ni jukumu la mwanadamu kuvifanya vilivyoko msalabani vije katika ulimwengu unaoonekana. Vyote vipo, kama uponyaji upo, msamaha wa dhambi ulishatolewa zamani. Ni sawa na rais akitangaza msamaha wa dhambi. Hivi ni kazi ya rais kwenda gerezani aenda anatoa mmoja mmoja, bwana umesikia msamaha, nimeshatangaza, toka huku gerezani. Halafu wengine anasema niache, nitatoka kesho. Si ndivyo watu wanasema, okoka? Hapana, kesho. Msamaha umetangazwa mara moja, kila mfungwa ni kuvua kaptura za kifungwa haraka lisije likabadilika kimahima. Haleluya! Na kuanza kutoka. Haleluya! Ni kuvua, wala huhitaji maharage wala chakula cha wafungwa humo, na kwenda kula nje huko kuna chipsi na mayai na kila kitu. Nataka nikwambie, njoo kwa Yesu.